أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا، فالحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمد من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. إخوة الأماجد، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول جل في علاه وعظم في عالي السماء: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam zimfikie zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu Ijumaa ya leo itaangazia kunako halawatal iman, utamu wa iman. Ikhwata al-amajid, utamu wa iman, ladha ya iman, testi nzuri ya iman, halawatal iman. Kwanza kabisa tunapotaja utamu, sote tufahamu nini maana ya utamu. Tunapotaja ladha, tufahamu nini maana ya ladha. Sasa hapa utamu huu na ladha hii na testi hii ni testi ya iman, ni ladha ya iman, ni utamu wa iman. Fama huwa al-iman awalan? Imani kwanza ni nini? Wanavyuoni wetu wanatuambia al-imanu lughatan huwa al-iqraru wal-i'tiraf al-mustalzimu lilqabuli wal-id'an, ya kwamba iman kilugha al-iqraru ni kukiri, wal-i'tiraf na kukubali, almustalzimu lilqabul walid'an, kukiri na kukubali ambako vyote viwili hivyo vyalazimiana na swala zima la kukubali na kutii na kunyenyekea. Hiyo ndio iman lughatan. Ina maana unakiri, unakubali, unakuwa mnyenyekevu, sio mujarradu tasdiq, sio kusadikisha tu, bali al-iqrar wal-i'tiraf almustalzimu lilqabul wal-id'an. Hiyo ni al-imanu lughatan. Ama shar'an, kisheria, unaposikia iman kisheria kwa mujibu wa aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wanasema i'tirafun bil jinan, vile vile qaulun bil lisan, vile vile amalul arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Khamsu nunat fil iman. Iqrarun bil jinan, i'tirafun bil jinan. Unaposikia iman ni kukiri moyoni, kukubali moyoni, Kuamini moyoni. Ndio maana iqrarun i'tirafun biljinan, iqrarun biljinan, kukiri moyoni, wa qaulun billisan, na kutamka kwa kupitia ulimi, wa amalul arkan, ambaye ni amalul jawarih, kufanyia kazi hicho ulichokiri moyoni mwako ukakitamka kwenye ulimi wako, ukawa ni mwenye kukifanyia kazi viungo vyako. Iqrarun wa qaulun wa amal. Yazidu bitaa, iman inazidi kadri unavyoendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri unavyozidisha taa, imani bila shaka inazidi. Wa yanqus bitaati shaitan, na kadri unavyomfuata shaitani na kumtii shaitani, imani yako inazidi kupungua. Kwa al-iman kwa ahlu sunna wal jamaa ina maana ni kukiri, kutamka na matendo, inazidi na inapungua. Inazidi kwa taa, kwa ibada, inapungua kwa maasiya. Ikhwata al-amajid, tizama hapa, al-iman iqrarun bil jinan, ni kukiri moyoni. Kukiri huku na kukubali huku kuna mambo mawili. Ina maana unakiri, unaamini, unakubali vyote alivyovisema Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Ndio maana i'tirafu bil jinan, ina maana unakubali, unakiri vyote alivyokuambia Allah subhanahu wa ta'ala, vyote alivyokuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yale unakuwa ni mwenye kuyakubali moyoni mwako pasina kuingiwa na mashaka hata kidogo. Manake kitendo cha kuingiwa na mashaka kunako kile alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake, bila shaka imani yako bado, na maana wewe bado haujawa mu'min. Kwa hiyo lazima ukiri, ukubali vyote alivyovisema pasina mashaka hata kidogo. Na vile vile pia kufanyia kazi, ina maana moyo pia una amal, kama ambavyo jawarih kuna amal, moyoni pia vile vile pia kuna amal. Matendo ya moyo ni matendo yapi? Kama vile kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwapenda waja wema, kuipenda dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwachukia wote ambao ni wakanushaji waliomkufuru Allah, wakamshirikisha Allah, wakaabudu kinyume na Allah. Unawachukia wale, unawapenda wale wanayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Unampenda Allah na mitume wake na malaika na vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavipenda. Hiyo ni katika a'malul qalb ambayo ni muhimu sana kwa mwanadamu Muislamu awe na mambo kama haya, awe ni mwenye kuyafahamu. Sasa hiyo ndio iman. Ikhwata al-iman, hakika halawat al-iman, utamu wa iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuelezea ndani ya hadithi ambayo ni sahihi, hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi iliyosimuliwa na Anas, ikiwa hadithi hiyo inapatikana kwenye Bukhari pamoja na Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai pamoja na Musnadul Imam Ahmad, hadithi ambayo ni sahihi. Anas yasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, thalathun man kana fihin wajada bihinna halawata al-iman, wajada bihinna halawatu al-iman, an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Hadithun sahih. Ikhwata al-amajid, hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha akisema yapo mambo matatu, zipo sifa tatu, kuna vitu vitatu. Vitu vile bila shaka yeyote atakayekuwa na sifa zile, atakayesifika na hizo sifa, kupitia sifa hizo atakuwa ni mwenye kupata ladha ya imani. Ikhwata al-iman, hakika imani ina ladha yake, imani ina test, imani ina utamu, kama ambavyo Chakula tunafahamu bila shaka chakula ni kitamu, kina utamu wake, kama ambapo vinywaji vina utamu wake. Kwa kama ambavyo wewe huwezi ukapata ladha ya chakula na utamu wa chakula isipokuwa kupitia mdomo wako na ulimi wako, vile vile pia ladha ya iman unaipata kupitia moyo wako. Na sote tufahamu vizuri, mwili wako ukiwa mgonjwa ukaletewa kila aina ya vyakula hautopata utamu wake, manake mwili hauko sawa. Utaletewa vyakula mbalimbali, vyakula vya jamii tofauti tofauti, vyakula vizuri vinavyopendwa na watu tofauti, lakini kwa kuwa wewe ni mgonjwa, ladha na taste na utamu wa vyakula vile hautokuwa ni mwenye kupata. Kwa sababu gani? Manake mwili wako ni mgonjwa, mwili wako una maradhi, hauko sawa. Vile vile pia moyo wako ukiwa una maradhi, moyo wako ukiwa na maradhi, tambua utamu wa imani hautaupata kamwe. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ni kwa nini labda haupati test na ladha ya imani. Jirudi utizame matendo yako unayoyafanya. Maanake moyo ukiwa una maradhi, bila shaka utamu na ladha na testi ya imani hautokuwa ni mwenye kuipata kamwe. Na Imam Ibn al-Qayyim, dhalikum al-alim al-Qayyim, anasema amradhu al-qulubi ala naw'an, maradhi ya moyo yako aina mbili. Kuna maradhu shahwa wa maradhu shubha. Maradhu shahwa, maradhi ya matamanio. Maradhi ya nini? Maradhi ya matamanio. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unapenda sana kufata matamanio na matashi ya nafsi yako, jinsi ambavyo nafsi yako inavyokuelekeza ndivyo unavyoelekea, bila shaka ujue utamu wa imani hautaupata. Maradhu shahwa. Na vile vile maradhu shubha, kuna amradhi ambazo ni maradhu shubha kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim. Na maradhu shubha ni hatari kuliko maradhu shahwa, japokuwa maradhi yote yale ni hatari, lakini maradhu shubha, kuamini kinyume na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala uamini, kuenda kinyume na manhaj ya wema waliotangulia kwa shubha fulani ulizonazo, kufanyia tawil maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake, yote ile ni hatari, yale yote ni maradhi, ni magonjwa ya hatari. Na mtu akiwa vile, bila shaka utamu wa imani hatopata. Kama ambavyo ukiwa mgonjwa wa mwili utamu wa vyakula hautaupata. Vile vile pia moyoni mwako, nafsini mwako, nafsi hiyo ikiwa ina maradhi, ina magonjwa, tambua utamu wa imani hautokaa upate kamwe. Na miongoni mwa mambo yanayosababisha maradhi vifuani mwetu na nyoyo zetu ni swala zima la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujiepushe na maasi. Kadri unavyomwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo unavyozidi kuusababishia moyo wako maradhi, mpaka siku ya siku moyo ule uwe ni wenye kufa. Kwa thalathu man kunna fihin wajada bihinna halawata al-iman, kuna mambo matatu endapo utasifika na mambo yale, kupitia mambo yale utapata ladha na utamu wa imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kubainisha moja baada ya nyingine, akisema ya kwanza katika hayo mambo matatu, an yakuna Allah wa rasula ahabba ilayhi mimma siwahuma, yani wewe umpende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kuliko chochote kile. Tanguliza mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kuliko mahaba ya chochote kile. Watu bila shaka wanapenda mali, watu wanapenda watoto, watu wanapenda wake na wanawake wanapenda waume zao. Tunapenda vitu vingi tunavyovimiliki. Kwa vyote tunavyovimiliki, vyote vilioko chini yetu, viwe mahaba yake ni chini. Kwanza kabisa mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini wengi wetu twapenda kutanguliza mali na watoto, na Allah kisha tuambia almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, hakika mali pamoja na watoto Yote hayo ni mapambo, ni starehe ya maisha mafupi ya kidunia, zinatul hayati dunia. Kwa mali na watoto ni mapambo, ni starehe ya maisha ya dunia pekee. Walbaqiyatu salihat, lakini yale mazuri yenye kubakia ambaye ni taat, swala tano, kumdhukuru Allah, kufanya ibadat mbalimbali, khairun inda rabbika thawaba, hivyo ndio khairi kwa wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala alichokuandalia, ndio malipo mazuri aliyokuandalia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuja kukulipa siku ya Kiyama. Nini hiyo? Albaqiyatu salihat, mazuri yenye kubakia ambao ni ibadat kwa ujumla wake, kuanzia swala, zaka, saum, kutoa, kuhudhuria vikao vya ilmu, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, zote hizo zahesabika kuwa ni katika albaqiyatu as-salihat. Kwa hiyo albaqiyatu salihat ndio bora zaidi kwako wewe kwa Allah utakaenda kukutana nayo. Tena ndio matarajio mazuri ambayo mwanadamu anakuwa ni mwenye kuyatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mali na watoto, vitu hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala havitokunufaisha kama hautokuwa vizuri, hautovitumia vizuri. Ndio maana mwanashairi akasema, wamal malu wal ahluna illa wadai'u wala budda yawman an turadda alwadai'u, ya kwamba hayakuwa mali pamoja na watoto isipokuwa ni vitu tulivyoazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ipo siku tu utarejesha vyote ulivyoazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vitakuwa ni vyenye kuondoka, vitakutoka. Kwa watu wengi wanapenda mali, watu wengi wanapenda watoto, watu wengi wanapenda wake zao, wanapenda vitu vingi, vipando vyao, lakini vitu vyote vile kama utavipenda kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ujue utakuwa umeambulia patupu, umepata hasara. Na utamu na ladha ya iman au an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, yani Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio uwe ni mwenye kuwapenda zaidi ya chochote kile. Siku moja, hadithi ambayo ni sahihi, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wewe ndiye anayekupenda zaidi kuliko chochote nachokimiliki isipokuwa nafsi yangu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, la, imani yako bado haijatimia, imani yako bado haijakamilika. Baada ya hapo Umar ikabidi ajiongeze, akamwambia ya Rasulullah, nakupenda zaidi kuliko chochote nachokimiliki pamoja na nafsi yangu. Pale Mtume sasa akamwambia alana ya Umar, alan, sasa hivi ndio imani yako ime nini? Sasa hivi ndio imani yako imetimia. Kwa mpende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kuliko chochote kile. Usitangulize mapenzi ya yote yule zaidi ya mapenzi ya Allah na mtume wake. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi chake kuna baadhi ya watu ambao watu wale walikuwa wanadai wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hawamtaki mtume, hawampendi mtume. Mtume habari zile akawa nazo, na Allah subhanahu wa ta'ala akaona wale watu na hayo madai yao wanaoyadai. Siku ya siku mtume akateremshiwa aya iliyoko ndani ya suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema ewe Muhammad, kuambia hao wanaodai wanampenda Allah hali ya kuwa wewe hawakutaki, hawakupendi. Kama kweli wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifateni mimi, yani mfateni mtume. Mkifanya vile yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Kwa mpende Allah subhanahu wa ta'ala na umpende mtume wake. Ukidai unampenda Allah pekee, mtume wake haumpendi, bado ladha ya imani hautoipata, testi ya imani na utamu wa imani hautoupata. Mpende Allah pamoja na mtume wake. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kubainisha akisema, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Vile vile sababu ya pili na sifa ya pili, endapo utasifika na sifa ile utapata ladha na utamu wa iman, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Pale unapompenda mtu usimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usimpende mwenzako kwa sababu yoyote ya kidunia, la, mpende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee.
Na unapompenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee, bila shaka pale utakuwa ni mwenye kupata ladha ya imani. Na wote wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka watu wale wanapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo hadithi sahih kwenye Muwatta wa Imamu Malik na vitabu vingine, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah yasema, wajabat mahabbati lilmutahabina fiya, ya kwamba mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala yamewajibikia kina nani? Wale wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wale wanaopendana kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ni mwenye kuwapenda. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa abdihi wa ala alihi wa sahbihi wa wafdihi wa ba'd. Ikhwata alislam, la pili, sifa ya pili, pale unapompenda mwenzako mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wote wanaopendana kwa ajili ya Allah wale ni wenye kufaulu duniani na akhira. Lakini njoo kwetu sisi leo hii. Leo hii wengi wetu twapendana kwa ajili ya mambo mengine, twapendana kwa ajili ya dunia, twapendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Utakuta wewe leo hii kwa kuwa ni mfanyabiashara unampenda mwenzako kwa kuwa ni mwanabiashara mwenzako, tena unampenda sawa sawa kiasi ya kwamba unasema ni huu ndio mtu wangu, huu ndio ndugu yangu, yani mimi ni yeye na yeye ni mimi, kisa tu mnafanya biashara moja, wala sio sababu nyingine, sio kwa ajili ya Allah, kisa mnafanya biashara moja tu ndio unampenda kwa kupitiliza. Tizama leo hii mathalan watu mbalimbali, jamii mbalimbali za watu, mfano wana bodaboda, jinsi wanavyopendana, kunapotokea kuna jambo dogo tu, jinsi wanavyosapotiana, nasema mwenzangu mwenzetu, mwenzangu mwenzetu. Wanapoenda kuzika bodaboda zinavyokuwa fujo barabarani, wanampenda mwenzao, lakini kwa sababu gani? Sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya mambo ya kidunia. Na mifano kama hiyo ipo kibao. Kwa mpende yule unayempenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote utakayempenda kwa ajili ya Allah, pale ndipo utapata ladha na utamu wa imani. Hadithi sahihi kwenye Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man a'ta lillah, man ahabba fillah wa abghadha lillah, man ahabba lillahi wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Yule atakayependa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatoa kile alichonacho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ni kuzuia akazuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yule imani yake itakuwa imekamilika. Leo hii watu wanapenda si kwa ajili ya Allah, watu wanachukia si kwa ajili ya Allah, watu wanatoa si kwa ajili ya Allah, watu wanazuia si kwa ajili ya Allah. Bila shaka watu wale wako kinyume, yani wako mbali na kupata ladha ya imani. Kwa tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haimaanishi usiamiliane na mwenzako, la. Kuna masala mazima ya muamala yako kivyake na kuna masala ya mapenzi yako kivyake. Wengi wetu twachanganya baina ya viwili hivi. Yani pale unapoamiliana na mtu inakupelekea basi ndio unamfanya rafiki yako wa karibu kisa umeamiliana naye. La, ishu ya miamala ni tofauti. Miamala unaruhusiwa kufanya na yeyote yule, awe Muislamu asiwe Muislamu. Haujakatazwa kisheria kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, haujakatazwa, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekuruhusu. Masala ya muamalat hamna shida, kununua kwake, sijui kufanya nini, vitu vile hamna shida. Ishu ni kumpenda mtu. Unampenda kwa sababu gani? Kisa tu unafanya naye biashara moja. Je, hiyo ndo sababu ya kweli unayepaswa wewe kumpenda mtu kwa sababu hiyo? Mpende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yake wale wanaopendana kwa sababu za kidunia, utakuta wengine wanampenda mtu anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana unaridhishwa na yale maasi anayofanya mtu yule, wallahu musta'an. Na vitu hivi vipo vingi sana. Unamkuta mtu anapenda mtu muovu, na mtu muovu yule anamshirikisha Allah, anamkufuru Allah, anamuasi Allah, anahalalisha vile alivyoviharamisha Allah, lakini wewe bado unampenda mtu yule. Na maana unapenda ule uovu wake anaofanya, unapenda ule ukarushaji wake alionao. Wallahu musta'an. Ni hatari.
Umpende mtu kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya chochote kile. Wa yuhibbu almar la yuhibbuhu illa lillah. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani wasema, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Marafiki siku hiyo, siku ya Kiyama, baina yao kwa wao watakuwa ni maadui, watakuwa ni wenye kuchukiana, kila mmoja atamkana mwenzake, atamkataa mwenzake, illa almuttaqin, isipokuwa wale ambao ni wacha Mungu, isipokuwa wale waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa makini unapojenga urafiki na mtu, jenga urafiki, pende mtu kwa ajili ya Allah, na ikitokea unamchukia mtu vile vile pia tizama ni kwa nini unamchukia. Manake wengi wetu tunachukiana pasina sababu za msingi. Unakuta mtu anamchukia mwenzake, na yule anayechukiwa sio kumaanisha labda anamuasi Allah au labda sijui anafanya maasi mbalimbali, la, ni kwa ajili ya matashi ya nafsi. Mtu fulani tu ana matashi yake ya nafsi yanampelekea kumchukia mtu. Ni makosa. Kama unamchukia mtu, mchukie kwa ajili ya Allah, na kama unampenda, mpende kwa ajili ya Allah. Wa yuhibbu almar la yuhibbuhu illa lillah, na pale unapompenda mtu usimpende kwa sababu nyingine yote isipokuwa umpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unawapenda wanaofanya ibada, wanaoswali, wanaofunga, wanaofanya ibadati mbalimbali, unawapenda watu wale wanaomwamini Allah, manake pale utahesabika unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nar. Sababu na sifa ya tatu, endapo utasifika na sifa hiyo, utakuwa ni mwenye kupata ladha na testi na utamu wa iman. Uchukie kurejea kwenye ukanushaji baada ya kwamba Allah kisha kuepusha na ukanushaji ule. Kama wewe umezaliwa Muislamu, chukia kurudi huko kwenye ukanushaji. Mshukuru Allah usiku na mchana, muombe akudumishe na Uislamu wako hadi kufa kwako. Usitamani hata siku moja kurudi kwenye ukanushaji. Wapo baadhi ya watu leo hii wanatamani kurudi kwenye ukanushaji kwa ajili ya maslahi fulani tu za kidunia, wallahu musta'an. Tunaona kwenye vyombo vya habari maeneo mbalimbali, baadhi ya watu wanatamani warudi kwenye ukanushaji kisa maslahi ya dunia tu ambaye ni yenye kupita. Kwa chukia kurudi kwenye ukanushaji baada ya kisha kuepusha. Kama ulikuwa kabla hapo ulikuwa ni mkanushaji, Allah akakujalia ukaingia katika Uislamu, kwa chukia kurudi kule ulikotoka. Chukia sana sehemu hiyo, yani muombe Allah asikurejeshe tena huko, muombe Allah akupe thabata hadi kufa kwako, kama ambavyo unavyochukia kutupwa ndani ya moto. Hivi wewe unafurahi kutupwa ndani ya moto? Unaridhia wewe kutupwa ndani ya moto? Bila shaka hauridhii. Kwa kama ambavyo unavyochukia kutupwa ndani ya moto, chukia vile vile pia kurejeshwa na kurudi kwenye ukanushaji. Kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana akudumishe katika Islamu wa Sunna, kama alivyokuwa mara nyingi al-Imam Ahmad akiwa alikuwa anapenda kusema Allahumma amitna ala al-islami wa sunna, ya Rabbi tufishe aliyakuwa sisi ni Waislamu kisha wana sunna. Vile vile Sufyanu Thauri anaingia anaenda kumtembelea Ibrahim ibn Adham, anamwambia ya Ibrahim ud'u Allah an yaqbidhana ala tauhid, ewe Ibrahim ibn Adham, muombe Allah, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kuchukua nafsi zetu, siku ya sisi kuaga dunia, achukue nafsi zetu aliyokuwa tuna aqida sahiha, tukiwa tuna aqida sahihi, tukiwa ni Waislamu, tukiwa tumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa chukia kurudi kwenye ukanushaji baada ya kwamba Allah kisha kuepusha, kama ambavyo unavyochukia kutupwa ndani ya moto. Kwa haya mambo matatu haya, lao mwanadamu Muislamu akapambika nayo, akasifika nayo, bila shaka utamu wa imani ataupata. Na bila shaka utakapoupata utamu wa imani utakuwa ni mwenye kupata ladha ya taa. Pale unaposimama kuswali hautochoka, pale unapotoa kile alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala hautaona tabu. Pale unapofanya ibada yote ile, yani utafanya hali ya kuwa anta munsharihu sadr, yani moyo wako umetulizana, unafanya vizuri. Kwa sababu gani? Manake ndani ya moyo wako umeshapata utamu wa imani. Lakini kama moyoni mwako hauna utamu wa imani, ukienda kuswali utaenda ukiwa mvivu, ukitoa utatoa hali ya kuwa huku unaogopa kuwa maskini. Chochote katika ibada utakachokifanya utafanya hali ya kuwa huku bado kuna, yani moyoni mwako kuna vitu vinakukereketa, yani hauamini, ni vile tu. Ndio zile sifa za wanafiki kama alivyosema Allah, la yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma amitna ala al-islam wa sunnah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa qumu ila salatikum.